Pendekezo la mswada wa kifedha wa mwaka 2023-2024 unapendekeza kuwatoza ushuru wasanii wanaotumia mitandao ya kijamii almaarufu content creators, jambo ambalo limewakera vijana wengi. Lakini ni afueni kwao baada ya rais kudokeza kwamba amewasiliana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia na Kamati ya Kifedha ili kuwapa nafasi wasanii hao kuendelea na sanaa yao bila kutozwa ushuru wa juu.
The tax fellows are listening. Whenever they see some people making money in some corner, they arrive. So I know that there is a proposal in this year's budget on digital content, and creators are making a statement. I have told the ICT committee and the finance committee to work on it. Let's give them a bit more space. I think let us allow them kidogo wajipange.
Haya yanajiri wakati ambapo seneta wa Busia Okiya Omtatah ameelekea mahakamani kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023-2024 kwa madai kwamba mswada huu umekiuka sheria. Hapa akirejelea pendekezo la makato ya asilimia 3 kwa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
The power to enforce taxes is not absolute. It's a donated power by the people who donated to the executive, and they deposit it not in the executive but in parliament. That's why when you look at Article 209, it's clearly stated that taxation can only be done, and 210, taxation can only be done as provided by legislation.
Aidha, Omtatah ameongeza kwamba mswada huo unahitaji kupelekwa kwenye bunge la kitaifa na lile la seneti na kufanyiwa mjadala kabla ya kuwasilishwa.
We have got a parliament that is largely a lapdog organization, where the majority has gone into bed with the executive. It is not distinct from the executive. And so whatever the executive wants will always pass. So that constitutional protection that taxation will be asked by parliament is not available to the people of Kenya because parliament has been compromised and parliament is now just a small appendix of the executive.
Kwingineko, serikali imeahidi kuweka mikakati ya kukuza talanta na sekta ya usanii kupitia mpango wa Wizara ya Michezo na Sanaa na Utamaduni.
By 2025, the Ministry of ICT promises me that by 2025, end of 2025, we will have 25,000 free internet spots in the Republic of Kenya where people can work without having to pay. You can work online, you can create your content online without having to pay. And we are working together towards monetizing the whole space around creatives.
Rais alizungumza haya kwenye hafla ya tamasha za sanaa na uigizaji zilizofanyika katika ikulu ya Nairobi.
The ayes have it, Mr. President.
Faith Ndeto, Undugu TV.